Hii nafasi, kitu ya kwanza kuchangia mambo na mada yenye imeletwa hapa, sababu kitu ya kwanza nikiendelea na mchango ya mada, our country is now sinking, nchi yetu ina sink, inateremuka ikielekea kwa shimo. Sababu gani? Serikali tawala yenye ule mheshimiwa alikuwa anaongea kuhusu hapa, serikali ya wakora. Kitu ya kwanza ni adui ya maendeleo ya Mkenya, ni adui ya afya ya Mkenya, ni adui ya kizazi chochote cha Kenya. Sababu gani? Ni adui ya masomo na maendeleo. Saa hii GMO inafanya watu hawazai, tuwekubaliane na hiyo. Saa hii uchumi inafanya watu nywele inaanza kutoka kwa kichwa, sababu kila mtu anashinda akikuna hapa, sababu mtu tumefika mwisho. Saa hii hii serikali badala ipunguze gharama ya maisha, inaendelea kuinua, inakuwa juu. Nani atakomboa Wakenya?
Raila.
Na Raila Amolo Odinga, hatutaki kuona Ruto karibu na wewe baba. Ruto anataka nini karibu na wewe? Ukimwona nyuma yako toka mbio. Ruto, hatutaki Ruto karibu na wewe sababu unatuacha kwa baridi saa hii. Na mimi kama KIMBIKIMBI na Wakenya wenzangu tuko na maswali mingi sana. Huenda mtu anaweza ogopa kusema hii. Tuko na maswali mingi sana kuhusu hii kitu tunaona. Wakati ule ilikuja ikakuwa Kenya is bigger than one man, tukasema Kenya is bigger than one man. 2017 Kenya is bigger than one man. 2022 one man must be bigger than Kenya. Baba, we are tired of this legitimate regime. Sababu hii serikali ni Illuminati, hii serikali inaongozwa na Lucifer. Saa hii kwa kila Mkenya uchumi imepanda. Kila Mkenya ukiangalia hata wanaume hapa longi imetoboka matako, sababu wanashinda wakikula huko nyuma, hakuna njia ya wanaume kusaidika. Tunasema hivi, tunataka ukombozi wa Kenya hii. Hao watu wenye wanafanya per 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 wanafanya na wanakula na njaa. Kama umechoka na hii maneno yangu, ile Shakahola ukanyongo. Ya pili,